Sababu katika hali ya kawaida ya kibinadamu, ukifikiria mtu amefungwa gerezani miaka 27, alafu baada ya kutoka anaulizwa tuwafanyie nini hawa wazungu, na anasema tuwasamehe, tuwabakishe hapa hapa Afrika Kusini. Ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo kwangu mimi namtazama Mandela kama ni ishara ya msamaha kwenye bara la Afrika na ni ishara ya uongozi bora barani Afrika. Kwa mfano Mandela amepokea tuzo zipatazo 250. Ni tuzo nyingi sana, tuzo 250. Na katika hizo tuzo 250 kuna digrii za heshima zipatazo 50. Dunia nzima hamna mtu mwingine yeyote ambaye amevunja rekodi hiyo. Kwa hiyo unaweza ukamwona kwamba dunia nzima inatambua mchango wa Mandela katika harakati za kuleta uhuru barani Afrika.
Degree za heshima na degree yake ya kawaida.
Digrii ya kawaida ya chuo kikuu hakufanikiwa kumaliza na aliondolewa chuoni kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi ambao walikuwa wanaorganize wanafunzi wengine ili waweze kupata haki stahiki ambazo walikuwa wanastahili wao kama vijana wa Kiafrika katika kile chuo. Kwa hiyo Mandela hakufanikiwa kumaliza elimu yake. Lakini ukiangalia watu wengi sana ambao wanafanya mabadiliko ni watu ambao wanakutana na vikwazo vingi sana katika shughuli zao.
Msikilizaji, Baraka ametuambia namna gani ambavyo Mandela aliweza kujitoa hata kwa shule yake. Kuacha shule yake kwa sababu tu ya taifa lake na namna gani ambavyo anaweza kukomboa taifa lake. Tukija kwako Naamala, kwa upande wako kama mwanaharakati ambaye unadhani kijana wa Tanzania anaweza kufanya yale ambayo Mandela aliweza kuyafanya wakati ule kwa namna yake?
Ndio, naamini kabisa, lakini tuangalie kwamba ni nyakati hizi tofauti kidogo. Lakini ninachoweza kusema nini ambacho tunaweza kumwenzi, kwanza unaona siku hizi vijana wengi tunatumiwa kwenye vurugu, sawa? Tunachoma vitu, tunafanya vurugu nyingi sana kisiasa na upande mwingine. Lakini maisha ya Mandela naweza kusema mpaka leo hii anatimiza miaka 95. Tuliangalia kipindi kile wakati yeye anapigania uhuru, alisema kwamba sisi hatutafanya vurugu yoyote katika kupigania haki zetu. Na anasema kwamba anategemea kabisa amani inaweza ikapatikana bila vurugu. Ha? Ingawa yeye ndiye aliyefanyiwa vurugu. Unaona sasa maajabu haya. Kwa hiyo yeye anawahamasisha watu, anasema kwamba tupiganie uhuru wetu bila kuleta vurugu yoyote, tusichome kama wenyewe kwa maneno ya Kiingereza wanasema non-violent. Unajua eh? Kwa hiyo wanakuwa bila vurugu yoyote. Lakini vijana wa sasa hivi tunabidi tujifunze katika hilo. Tuamini kabisa tunaweza tukapigania haki zetu, kama tunatafuta ajira, kama tunatafuta sauti yetu isikike kwenye mabaraza ya katiba. Sasa hivi mchakato unaendelea, watu tupewe nafasi katika labda kugombania udiwani, sijui nini, yani ngazi zozote zile, tuangalie namna gani tunaweza kupata haki zetu bila kufanya vurugu. Hilo ndio funzo kubwa sana ambalo Mandela ametufundisha, na kwa upande mwingine.